Naibu Waziri wa Afya amesema hayo wakati akifungua mafunzo maalum ya kuelimisha jamii juu ya maradhi mbalimbali ikiwemo kichocho, malaria na ukimwi yanayoendeshwa na NGO ya Chiwahili chini ya madaktari bingwa kutoka China yaliyofanyika katika ukumbi wa ofisi za NGO hiyo huko Kijichi, wilaya ya Magharibi A. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini michango inayotolewa na serikali ya China katika nyanja mbalimbali ikiwemo kuimarisha afya za wananchi wa Zanzibar kupitia sekta ya afya.
Maana mtu aliacha kazi zake akakutrain kitu, haja yake nini? Ni na wewe uende ukamtrain mtu mwingine, au sio? Na wewe uende ukayatumie kwa manufaa ya watu wengine, sio kwa manufaa yako wewe peke yako, atakuwa hakufanya kitu. Sasa mie ninalowaomba kuja kwenu hapa leo, lengo ni kupokea mafunzo, mafunzo muhimu kwenu na kwetu Wazanzibari wote.
Profesa Li Xianyi amesema taasisi ya CCUC pia inawasaidia vijana katika masuala ya ujasiriamali ili waweze kujiajiri wenyewe pamoja na kutoa huduma ya afya na elimu ya kujikinga na maradhi mbalimbali ndani ya jamii kupitia madaktari wa kujitolea.
Have an obligation to exchange our experience, to build our knowledge more strong and build our future more better. So now CCUC as a bridge to build Swahili, Chinese, both sides.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kutoka wilaya mbalimbali za Unguja wamesema mafunzo hayo ni muhimu kwao kwani yatasaidia kuifikisha elimu hiyo katika jamii ili iweze kujikinga na maradhi mbalimbali.
Kwa hivyo tumefarijika sana na naamini tutakapoifikisha taaluma hii itawafikia walengwa wengi.
Kwa ufupi, mafunzo siku zote tunasema kwamba ni kitu ambacho cha kuendelea. Unapata mafunzo ina maana ni kwamba unakumbushwa, kama unafahamu basi unakumbushwa, kama hufahamu ina maana sasa ndo unaingizwa elimu ili uweze kujua na ukaisaidia jamii kule ambako unakutumikia. Au
Nimepata nafasi nyingi sana kujuana na Wachina wengi, na nikiwa na matatizo mbalimbali wanakuwa wananisaidia. Yaani ni marafiki ambao kiukweli hawakupi pesa mkononi, lakini wanakupa njia ya kutafuta ile pesa.
Nikiripoti na Sakhatibu wa ZBC.